Wakenya wanazidi kulalamikia kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu, wakisema kuwa mzigo wa ushuru umesababisha mapato kupungua. Hii ni licha ya serikali kusema kuwa uchumi umeimarika kwa kiwango kikubwa na kuwa imeweza kudhibiti mfumuko wa bei. Tusikize sasa kauli za wananchi kutoka sehemu mbalimbali.
Naona hata hivi majuzi sukari imepanda, mafuta ya mboga imepanda, hizo vitu zote zimepanda. Hii serikali ya Hustlers tulifikiria inaweza hata kutusaidia kwa haya yote madogo madogo, na shida kubwa zaidi ambayo hii wananchi wote wana face ni mambo na fees. Kila mtu hapa wanalipa fees. Hey, hata siku hizi nasari wanalipa fees. Na tukishalipa pesa yote iende fees, utawezaje hata kununua sukari?
Saa hii kila kitu imepandishwa, kila kitu imepandishwa, na tungeomba president wetu, tungeomba watu wa finance, tafadhali mtuhurumie, sisi ni mahasala wenyewe.
Hapa ni pahali tunalima viazi, tunalima ngano, tunalima mahindi, tunalima maragwe, hata kitunguu na nyanya, lakini maisha ni ngumu. Saa hii mvua ndio hii. Ukiona watu hakuna watu wamelima kwa sababu ya pesa hakuna.
Hiyo uchumi ya yetu ya Kenya iko mbaya zaidi. Stima imeongezwa, chakula imeongezwa. Sasa watu wengi nalia, tunaambia Bwana President Ruto apunguze hii maneno ya uchumi, ndio tuone 2027 kama tutachagua yeye.
Wakenya wanaumia. Reason ya kwanza Wakenya kuumia, sasa Wakenya wanatumia mulo moja. Nitampa mfano mtu yote maarufu ambaye anatakana hajue ni kwa nini Wakenya wanaumia. Ya kwanza ukitaka kujua, dada we mwandishi wa habari, kuwa na sherehe, uone watu wangapi watakuja kwako, wengi kupita kiwango ile ambaye wewe mwenyewe unatarajia. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawana chochote. Kitu ya pili ambaye inaumiza watu, ukitaka kujua Wakenya wanahangaika, angalia watoto wa shule saizi. Kila siku barabarani, kila siku barabarani, kila siku barabarani. Masikini hawezi kuafford hata kusomesha mtu.
Jambo ambalo tumeona serikali imesema ya kwamba economy ya Kenya imeimarishwa, iko sawa. Kwa mimi kama mkaaji wa kaunti ya Bungoma, economy asiwezi kubaliana na serikali vile inasema ya kwamba economy iko mzuri. Mimi napinga kwa sababu maisha imepanda juu zaidi, gharama ya maisha imepanda juu zaidi. Ukiangalia mwananchi wa kawaida saa hii, kama sisi hapa watu ambao tulikuwa tunaitwa ya kwamba mahasla, tulikuwa tunatarajia kwamba kama hustler itakuja tutachange tuo tukila kwa siku kama mara 4. Saa hii vile nimetoka kwa nyumba sijakula,